Na Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ametuhumu Marekani kwa kujaribu kuiba kiwanda chake cha kusafirisha mafuta cha Marekani Citgo, ambacho ndicho rasilimali muhimu kabisa ya kigeni ya taifa hilo lenye utajiri wa mafuta. Harrison Kamau anatuarifu zaidi juu ya mvutano wa kisiasa unaoendelea kati ya mataifa haya mawili.
Robaron la Serie del Caribe que estaba lista para hacer en Barquisimeto.
Rais Maduro alihutubia taifa kupitia televisheni ya taifa saa chache tu baada ya mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton kutangaza vikwazo vipya dhidi ya chombo kikuu cha kuipatia fedha Venezuela, mwanachama wa OPEC, kampuni yake ya mafuta. Maduro amesema nchi yake itachukua hatua za kisheria kujibu vikwazo hivyo.
He dado las instrucciones precisas.
Wakuu wa PDVSA tayari wanatathmini hatua hizo, na sisi tutachukua hatua zote za kisheria, kisiasa, kiufundi na kibiashara kulinda maslahi ya Venezuela.
Hatua ya Marekani ni katika juhudi za kuibana serikali ya Venezuela, huku ikimuunga mkono kiongozi wa upinzani Juan Guaido aliyejitangaza rais wa muda. Akitangaza vikwazo hivyo, waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin amesema lengo ni kuzuia serikali ya Maduro kuendelea kuiba mali ya Wavenezuela.
Today, Treasury took action against
Wizara ya fedha hii leo imechukua hatua dhidi ya kampuni ya taifa ya Venezuela ili kusaidia kuzuia kuendelea kupora mali ya Wavenezuela na rais wa zamani Maduro. Tutaendelea kutumia vyombo vyetu vyote vya kisiasa na kidiplomasia kumuunga mkono kaimu rais Guaido.
Rais Maduro amesema vikwazo hivyo vinakwenda kinyume cha sheria za uhalifu na kuchukuliwa kipekee. Muda mfupi kabla ya vikwazo kutangazwa, Guaido alisema bunge litataja wakurugenzi wapya wa bodi ya utawala ya kampuni hiyo na matawi yake ya Marekani ya Citgo. Akihojiwa na kituo cha televisheni cha Telemundo, Guaido amesema hataki uingiliaji kati wa kijeshi na kutoa wito kwa wanajeshi kutowashambulia waandamanaji.
A esos soldados le pedimos simplemente.
Kwa ufupi tu, tunawaomba wanajeshi kujiweka upande wa katiba, kwamba hawatafyatua risasi kwenye maandamano ya amani wala kuwakandamiza vijana wanaopigania uhuru wao.
Guaido amemtaka Maduro kuacha madaraka ili kuruhusu uchaguzi wa haki kufanyika, huku Maduro akiapa atabaki madarakani akisaidiwa na Russia na China zilizozuia juhudi za serikali yake kulaaniwa na Umoja wa Mataifa.